Mtazamaji, karibu katika kipindi chako pendwa. Kipindi hiki kinakuja kwa ajili ya kukuelimisha wewe katika mahusiano, kipindi kinachoitwa The Point of Love. Kipindi hiki kinakusaidia wewe kufahamu kitu chochote kinachohusiana na mahusiano, msamaha, kucaring, kitu chochote kile ambacho wewe unakijua kipo ndani ya mahusiano. Upo na mimi Lea Wilbert pamoja na Dr. B ambaye tuko naye hapa, Dr. Baraka. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Yeah. Leo dokta tuko naye ataweza kutuelezea maswali yote tulionayo na ataweza kutupa majibu kamili kabisa kwenye mahusiano, na bila kusahau tunaelekea katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha wapendanao hicho. Kwa hiyo kipindi hiki kitakufanya uweze kujua, je, umejuzwa na maswali zaidi gani uweze kumpa mpenzi wako. Wala usijali, endelea kubaki nasi, utaenjoy kwenye hiki kipindi chako. Aha, Dr. B.
Yes.
Unazungumziaje mahusiano ukisikia neno mahusiano?
Nikisikia neno mahusiano nalizungumzia kwa ukubwa zaidi, kwa maana mahusiano ndiyo yamebeba maisha. Yaani mahusiano ni sehemu ya maisha ya kila siku ya binadamu. Lakini katika mahusiano kuna aina tofauti tofauti za mahusiano. Kuna mahusiano ya kindugu, kuna mahusiano ya urafiki, lakini pia kuna mahusiano ya mapenzi, na mahusiano haya ndiyo main point hapa na ndo naweza nikayazungumzia hapa.
Dr. B, nitajuaje mtu wangu ananipenda?
Yes.
Ni vitu gani ambavyo atanionyesha mimi nitafahamu kwamba mpenzi wangu mimi ni ananipenda?
Kuna vitu vingi sana, lakini naweza nikataja vitu baadhi ambavyo vitakuwezesha wewe kujua huyu ananipenda na huyu amenitamani. Kwanza kabisa, ukiingia kwenye mahusiano yape muda.
Muda.
Ukiyapa muda utapata kuelewa au utapata kujua hayo mahusiano ni sahihi au sio sahihi. Kwa maana kwa nini nimesema muda? Kwa sababu kama mtu amekuja kwako kwa kukutamani au kwa lengo la kupata kitu fulani, ukimpa muda atashindwa kuvumilia, na akishindwa kuvumilia utajua huyu ni mtu sahihi au sio sahihi. Kwa maana kitu kizuri kitakachokufanya uweze kutambua mtu sahihi kwako na mtu ambaye sio sahihi kwako ni kumpa muda kwanza. Lakini vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikakuonesha kweli mpenzi wangu nimeshampa muda na tayari imefikia sehemu sasa umeona umejiridhisha kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu. Kuna vitu vidogo vidogo pia ambavyo vinaweza vikakuonesha huyu kweli kipengele hiki amefaulu, lakini bado haoneshi kuwa na mapenzi ya dhati. Ni kama vitu vidogo kama kwenye caring, kwenye masuala kama hayo ya kujali, kukupa muda we kama mpenzi wake, vitu kama hivyo.
Okay, naomba nikukatishe kwanza. Umesema kuhusu swala la kumpa muda. Kwa mfano, unakuta mdada anaamini kitu ambacho, kwa mfano mimi ani approach mwanamume anayempenda. Kuna baadhi ya watu wanaogopa kumpatia muda, maana kuna wengine wanaona kama hivyo vitu ni vitu vya kizamani. Unaona sasa watu wanaenda na vitu kwa haraka haraka nini, anaona kama vitu vya kizamani kwamba ukimkataa sijui nani ile, anaona kama unaringa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anapoteza hicho kitu kwa kuona kama uone kama kumpa muda mtu ni kama swala la usumbufu kwa sasa.
Hapana, sio usumbufu. Kulingana na kasi na mfumo wa maisha alivyokuwa kasi anavyoenda kasi, kwa fikra na za vijana wengi wamekuwa wakitafasiri hivyo, lakini sio sahihi. Unajua kwa nini mahusiano sasa hivi yamekuwa hayana tena ladha ya mahusiano? Kwa sababu mahusiano watu wameyageuza kuwa take away. Yaani mahusiano ni kama mtu anapoenda dukani ananunua kitu anakitumia pale pale, lakini sio sawa kwa sababu ni matokeo ya mimba nyingi zilizokuwa na baba mtaani, lakini pia hayo ni matokeo ya Kuwa na watoto wengi sana wasiokuwa na baba na wengine wasiowafahamu kabisa baba zao, kwa sababu kama unavyosema hivyo, leo umekutana na mtu amekuapproach, umemkubalia, umeenda umetembea naye, humjui undani wake, humjui maisha yake, alafu mwisho wa siku sasa ikishatokea swala la mimba akakukimbia, unakosa ni wapi uanzie na unakosa umpate wapi, vitu kama hivyo.
Sasa Dr. B, nawezaje kumfahamu huyu mtu ni ananitamani na huyu ananipenda?
Nafikiria ukimpa muda ataonyesha mwenyewe.
Ndipo utafahamu ananipenda. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia katika majibu ya Dr. B, ni kama mpenzi wako ukihitaji kujua kama anakupenda kutoka moyoni, lazima awe na swala la uvumilivu, si ndio manake? Ambacho unatakiwa mpenzi wako kabla hamja kwenye mahusiano kwa kutongoza, ndio sijui ni amfahamia, ni mpe muda kwanza, uone, upime imani yake. Je, anaweza kunivumilia hiki kitu? Kama ataweza kuwa na uvumilivu, hicho kitu kinaweza kusaidia pia kwa baadaye. Na kwenye mahusiano mengi sana siku hizi hayadumu. Yaani ni yamekaa sana. Zamani unakuta watu wanaanza mahusiano hadi wanafikia hatua ya ndoa, lakini kwa sasa ukiangalia na ndoa nao ni watu ambao hawana mahusiano muda mrefu. Unahisi ni kwa nini mahusiano yanavunjika haraka sana? Mwezi mmoja, wiki, mwaka, miaka miwili, kwa nini?
Kwa sababu mahusiano sasa hivi yamekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Nikisema kichwa cha mwenda wazimu, mahusiano yamekosa misingi thabiti inayotakiwa kwenye mahusiano kwa ajili ya kuyaendesha. Kikubwa imekuwa tukiendeshwa na tamaa. Tamaa ndo zimekuwa zikiendesha mahusiano mengi ya sasa hivi. Iwe kwa wanaume lakini pia the same hata kwa wanawake pia. Wamekuwa wakitamani maisha fulani, wamekuwa wakitamani vitu kuliko kuangalia mapenzi ya dhati. Lakini pia wanaume wameshindwa kutambua kwamba mwanamke bora hatazamwi kwa maumbile, mwanamke bora hatafasiriwi kwa uzuri, mwanamke bora au mama mzuri wa familia anatakiwa awe na akili timamu, anatakiwa ajitambue yeye kama mwanamke, lakini pia anatakiwa ajue nafasi yake kama mama na ukubwa wake katika familia.
Sawa kabisa dokta, nimekuelewa. Ndugu mtazamaji, kama alivyoweza kuelezea Dr. B, kwenye mahusiano unaweza ukampoteza mtu ambaye anaweza kuwa ni mke bora huko mbeleni dokta. Kwa mfano, unahisi kwenye watu wengi pia wanalalamika, wanasema marafiki nao ni chanzo cha kuvunja uhusiano au mahusiano. Unahisi hili swala liko sawa kweli?
Haliko sawa. Binafsi na ikiwa sio binafsi yangu, ukweli rafiki hana nafasi kwenye mahusiano kwa sababu mahusiano ni ya watu wawili tu. Kwa sababu lakini unaporuhusu watu fulani au ndugu au watu wako wa karibu kuingilia mahusiano yako, ndo pale inapotokea vitu kama hivyo.
Lakini watu wanasema kuwa na nini, shirikisha watu pia upate kujua ya ndani zaidi. Sasa inakuwaje hapo? Kwamba wasiwe na mipaka, si ndio?
Sio vizuri sana na sio kitu kizuri sana kumchunguza mpenzi wako kwa mtu mwingine, kwa sababu huwezi jua yeye huyo mtu anafikiria nini juu ya mpenzi wako au anafikiria nini juu ya mahusiano yenu nyie. Kwa maana hiyo, kwenda kutafuta comment kwa watu wa nje, kwa watu wa karibu na mtu wako kwa ajili ya kumfahamu mpenzi wako sio sahihi. Ukimpa muda utafahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye, utamjua alivyo, utajua tabia yake, lakini pia utajua vitu vidogo vidogo anapenda nini, lakini pia utajua background yake na familia yake pia. Kwa maana hiyo, watu wengi wanaoenda kuuliza au kutafuta komenti kwa marafiki na watu wa karibu wa wenzi wao, ni watu ambao wanataka vitu vya haraka haraka. Yani umekutana leo, nataka nikujue, siwezi nikakujua, lakini nikikupa muda wa kuwa na wewe, kuwa karibu na wewe, naweza nikakujua vizuri. Labda nikakujua ni tofauti na rafiki yako alivyokutafasiri, ndugu na marafiki na majirani walivyokutafasiri.
Sawa. Dr. B, unahisi ni kwa nini mwanaume ana cheat kwenye mahusiano yake? Unakuta na mwanamke mzuri, mwanamke anayemjali, anayemzungumzia vizuri, lakini bado mwanaume anamcheat mpenzi wake. Unahisi ni kwa nini wanaume wanacheat?
Kwanza unatakiwa utambue kuwa wanaume tumeumbiwa na tamaa. Hiyo sio kwa sisi tu, hata zama hizo za mitume, zama hizo za kina Daudi. Unaona, Daudi alimtamani, Daudi alikuwa na wake zaidi ya mmoja, lakini akamtamani mke wa kijakazi wake. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani mwanaume ameumbwa na tamaa toka enzi na enzi. Lakini haimaanishi sasa ni kila mwanaume anaweza akawa na tamaa. Lakini kitu kingine kinachofanya wanaume wengi wachiti au watoke nje ya mahusiano yao ni hulka. Unakuta tu mtu anakuwa na ile hulka. Lakini kitu kingine pia ni unaweza kukuta mwanamke anampa vitu vingi sana mwanaume, haki nyingi sana, lakini kuna haki ambayo ni ya msingi sana ambayo mwanamke anashindwa kumpatia mume wake, haki ya tendo la ndoa. Hicho pia mwanaume akikikosa kwa usahihi kwenye ndoa kinaweza kukupelekea kukitafuta nje ya ndoa.
Asa ni kukatisha hapo Dr. B, na kwa jinsi vitu vilivyo, yani naweza kusema kwenye mahusiano kuhusu tendo la ndoa, sidhani kama hilo ni chanzo cha mahusiano kuvunjika, watu wavunjike. Kwa nini wanaweka sana mbele kitendo cha ndoa kuliko maendeleo, kuliko kuzungumzia mambo ya familia vipi, lakini kitendo cha ndoa kinawekwa na kinakuwa sababu ya kugombana. Unahisi ni kwa nini?
Yaani tendo ndio maana halisi ya mahusiano ya kimapenzi. Sasa linapokosa, hata ile maana nzima ya mapenzi au mahusiano ya kimapenzi yanapotea kabisa.
Hapana, sidhani kama ni kweli.
Ni vigumu.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hebu naomba uweke comment yako kwenye hili swala. Je, unahisi ni kweli kwamba mahusiano ni tendo la ndoa? Mahusiano ni tendo la ndoa. Yaani ina maana tusipofanya tendo la ndoa hamna mahusiano hapo.
Yani simtafasiri hivyo. Mahusiano nataka vitu vingi sana, lakini tendo linapokosekana mahusiano yanapoteza uhalisia. Tumeona vitu vingi, tumeona ndoa nyingi sana zikivunjika, au ndoa nyingi zikifikia hatima ambayo sio nzuri kwa ajili ya kukosa hicho kitu. Na hata wewe huwezi ukaingia na kwenye ndoa ukakubali kuolewa na mwanaume ambaye hakupi haki yako ya kimsingi. Hiyo ninatambulika, na tumeona wanawake wengi wakitoka kwenye ndoa au wakitoka nje ya ndoa zao wakitafuta wanaume wengine kwa ajili ya kukipata tu kile kitu. Lakini wanaume wengine pia wakijaribu kutafuta mbadala nje kwa wanawake wengine kwa ajili ya kukosa hicho kitu kwenye ndoa. Na ni kitu kikubwa sana ambacho kinaua, kinaharibu ndoa nyingi sana.
Lakini Dr. B, kwenye hilo swala la tendo la ndoa, naweza nikasema kwenye mahusiano unakuta binti ni anaogopa kumpatia mpenzi wake, yani hawi huru kufanya sex na mpenzi wake all the time because hana uhakika, je, huyu atanioa kweli, sijui nini, unaelewa? Na unakuta kile kitu, kuna wanaume wengine wanafikiria akifanya tendo la ndoa, yani anamuona kama yani anaweza akawa anajituma kwenye ile sekta, lakini mwanaume akawa bado bado anatoka nje ya mahusiano yake, yani bado anacheat, na bado mwanamke atajijengea manake kitu ya kwamba unakuta mwanamke akajijengea akilini mwake ya kwamba mimi Mpenzi wangu nahitaji kumjenga mtu fulani, umeelewa? Kwa hiyo ili niwe mpenzi mwema au niwe mke mwema, sitakiwi kuwa mrahisi sana kutoa mwili wangu hadi kipindi ambacho Mungu atakapojalia, labda tumeoana, sijui nini hivyo. Lakini muda mwingine wanaume chance kama hii, Dr. B, unakuta anaichukulia kama mwanamke hampendi, ndio maana anaanza kutoka nje. Mwisho wa siku unapoteza mwanamke ambaye ni mke kabisa, ambao ni mtarajiwa. Kwa mwanamke, mwanaume mwingine anachukulia kama yule mwanamke kujituma kwenye swala la tendo la ndoa ni kama anakuwa cheap, yani anajishusha heshima. Lakini yani kuna muda wanawake wanashinda waelewe, wanaume ni wanapenda mambo ya seksi muda wote au vipi?
Unajua, mwanamke unatakiwa utambue kitu kimoja kwamba vile utakavyojirahisisha kwa mwanaume ndio atakavyokuchukulia hivyo hivyo. Lakini nilitangulia kusema awali kabisa kuwa mtu anapokuja kwako kwa nia ya kuhitaji mahusiano na wewe, mpe muda, mpe muda wa kumsoma, mpe muda wa kumfahamu, mpe muda wa kujua tabia yake, alafu utajua, je, huyu mtu naingia naye kwenye mahusiano ni sahihi au sio sahihi kwangu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, tunashukuru umeweza kuwa nasi mwanzo wa kipindi na hata mwisho wa kipindi. Nahisi umefurahi sana sana na umejifunza mambo mengi sana kupitia hiki kipindi. Naomba uendelee kutufuatilia, endelea kusubscribe hapo Wajue TV. Comment kitu chochote ambacho kinahusiana na mahusiano, ni nini una hoja yako, unahitaji nini tuzungumzie, kipi kinakusumbua na changamoto gani? Baada hiyo tutakuja kuizungumzia hapa na utapata majibu sahihi. Ulikuwa nami Lea Wilbert katika kipindi cha The Point of Love. Karibu tena, bye bye.